Kubwa zaidi ambalo limetukutanisha hapa ni suala zima la usafi wa mwisho wa mwezi. Lakini tuwashukuru wenzetu wa Mbuzi Kunoga kwa kuamua kutualika katika eneo hili na sisi kuona umuhimu wa kuja hapa na kufanya usafi, hasa kwa kuwa wenzetu wameonyesha mfano bora na wa kuigwa. Ndio haya na wauzaji wa mbuzi za kuchoma katika maeneo haya. Kwanza niwapongeze sana kwa kuweza kubuni kitu kizuri na kikubwa kama hiki. Na pia niwapongeze manispaa na management yote kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na madhubuti, kwani kama tungeacha hawa wajasiriamali wakajifanyia tu vile ambavyo wao wanapenda, maana yake hata wangeweza kula nyama zenye madhara na kusiwe na afya bora tena, kwa sababu tunaamini chakula ni afya. Kwa hiyo kitu kinachoingia kwenye mwili wa mwanadamu ni lazima kiwe kimethibitishwa kwa viwango vyote. Kwa hiyo tuwapongeze wenzetu wa manispaa kwa kuamua kuchukua hatua za haraka na kuweza kufika hapa na kuweza kusimamia eneo la machinjio na kuweza kuwaratibu vizuri ili kile kinachozalishwa hapa kiwe kitu bora. Kwa hiyo kuanzia sasa tutoe wito kwa wenzetu wana Kinondoni, tukiwataarifu rasmi kwamba kwenye eneo hili la Madale linaitwa Mbuzi Kunoga, tunayo machinjio ambayo watu wanachoma nyama hapa hapa na kula nyama hapa iliyo salama na safi kabisa. Kwa hiyo mjitokeze kuweza kuwaunga mkono wajasiriamali hawa. Wameonyesha juhudi ya dhati ya kuunga mkono serikali hasa ya Safisha Pendezesha. Kila mmoja angeamua kuweka kibanda nje ya nyumba yake, tusingekuwa na Safisha Pendezesha. Kwa Safisha Pendezesha imeungwa mkono na wenzetu wa Mbuzi Kunoga kwa kuamua kutenga eneo hili na kulifanyia utaratibu maalum, na leo wako hapa wakiwa wanafanya biashara zao kwa utulivu na kufata utaratibu. Kwa niendelee kuwasisitiza wenzetu wa manispaa kuendelea kuwaratibu hawa, kwa sababu bado ni wafanyabiashara wadogo, bado ni wajasiriamali wadogo. Hawa wana uwezo wa kujiunga katika vikundi na wakapata kile ambacho wanaomba. Wameomba vitu vingi ikiwemo mazingira mazuri ya ufanyaji kazi bora. Mazingira hayo yote yanawezekana, mjiunge vikundi. Mtendaji wa kata yuko hapa, afisa maendeleo yuko hapa, na baada ya kujiunga vikundi hivyo basi manispaa iweze kuwakopesha wajasiriamali wetu hawa na kuweza kufaidika na 10% ya mapato ya ndani.
Kwa majina naitwa Jumanne Mtinangi, ni kaimu mkurugenzi manispaa ya Kinondoni. Siku ya leo ni kwamba tulipanga kuja kufanya usafi wa mwisho wa Jumamosi ya mwisho wa mwezi katika eneo hili la Mbuzi Kunoga kwa lengo la kuhamasisha na kulitambulisha rasmi eneo hili ambalo wajasiriamali wadogo wadogo na wamachinga wameamua kulitumia kama sehemu ya biashara, na kazi kubwa wanaoifanya hapa au biashara inayofanyika ni kuchinja mbuzi pamoja na kuchoma nyama na kuuza. Kimsingi tumeshaleta wataalamu wetu kwa ajili ya kushirikiana nao upande wa uchinjaji na upande wa uchomaji na uandaaji mzima wa hivi vitoweo kwa ajili ya watu kuburudika, hasa siku za Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Lengo kubwa kama nilivyosema ni usafi, na tumefanya usafi kwa kushirikiana na mgeni rasmi ambaye alikuwa ni mkuu wa wilaya aliyewakilishwa na katibu tawala wilaya. Tumefanya usafi kwa mafanikio na tunashukuru kwa mwitikio wa wananchi ambao wameweza kujitokeza na kushirikiana nasi.
Kwa jina naitwa Grayson Kamala Mbelwa, ni katibu wa hiki kikundi cha Mbuzi Kunoga ambacho kiko hapa mtaa wa Madale kwa Kawawa au Flamingo. Malengo makubwa ni kuhakikisha kwamba tunawakusanya watu na vijana kutoka mitaani na kuweka pamoja ili kuweza kufanya ujasiriamali katika sehemu ambayo ni salama. Na kama mlivyoona hili eneo ni eneo ambalo lina ekari zaidi ya 27, na hili eneo tumeamua kuanzisha biashara ya kuchinja na kuchoma nyama kwa siku maalum kati ya Ijumaa, Jumamosi na Jumapili. Kwa hiyo tumejenga pia machinjio madogo, lakini lengo letu kubwa ni kujenga machinjio makubwa ya ng'ombe. Kwa hiyo kutakuwepo na mbuzi ambao wanauzwa jumla mnadani, lakini pia na uuzaji wa nyama mbuzi ya kuchoma.